Tumemwalika hapa Smail Suleiman, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Karibu sana Ismail.
Asante ndugu mtangazaji.
Mmefanya mjadala huu pamoja na pande zote mbili, kwa maana nyinyi watu wa taasisi zisizo za kiserikali na pamoja na upande wa serikali wenyewe. Lakini mambo gani ya msingi hasa ambayo mmeafikiana baada ya mjadala mrefu?
Baada ya mjadala wa jana na leo, kwanza tunashukuru serikali imekubali kupokea maoni ya mabadiliko katika hizo kanuni na pamoja na sheria, lakini pia tunafurahi kwamba tumefungua mlango wa kuwa na vikao vya mara kwa mara na serikali katika kujadiliana na kuona namna bora ya kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi na utendaji wa shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali.
Kanuni.
Kwa hiyo sote kwa kimsingi tumekubaliana tu tunakutana mara kwa mara na ikiwezekana tupanue wigo, sio tu kwa wasajili peke yake, lakini tuende zaidi kwenye nyanja zaidi ya sekta za serikali ambazo ziko karibu na mashirika sio ya serikali.
Ndio.
Hata kumetokea na mapendekezo ya kwamba ikiwezekana tuendeshe hii mikutano kikanda ili kusudi hata zile serikali za mikoa husika wapate kujadiliana na mashirika sio kwa serikali yanayofanya kazi katika mikoa yeah.
Ndio. Katika maeneo yao. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba sasa kiu yenu mmeikata ama bado kuna mengine bado mnaendelea kufanyia kazi kwa hatua hatua kwa hatua?
Bado ni mchakato, ni process ambayo lazima tufike mahala bado kuna tense, kuna kutokuaminiana. Kwa hiyo nafikiri katika kuendelea na vikao ndio tunaweza tukatoa hiyo kutokuaminiana na kuweza kujenga mazingira bora zaidi na uwezeshi kwa mashirika yasiyo ya serikali.
Wakati mnaanza kikao chenu, hata pia kabla ya kuanza kwa kikao chenu, ilizuka swala la taarifa zenu za mapato, kwa maana ya kwamba vyanzo vyenu na matumizi yake, swala ambalo lilizua gumzo kati ya pande zenu mbili na ikaonyesha kwamba mna wasiwasi kama mnabanwa sana kutoa taarifa zenu. Tatizo liko wapi?
Tatizo sio kwamba tunabanwa. Kinachosemekana pale ni gharama ambayo nafikiri leo tu kidogo wametoa ufafanuzi, lakini tunahitaji ufafanuzi zaidi kwamba unaposema mtu apeleke taarifa iliyokaguliwa mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo akague mwezi wa kwanza, akague tena mwezi wa sita. Kwa hiyo ni gharama inayoongezeka kwenye shirika.
Kwenye shirika, kwa maana gharama mnalipia nyinyi.
Gharama za ukaguzi lazima tulipie sisi. Hilo ndo hoja kubwa ya wadau kwamba ile mara moja kwa mwaka ilikuwa inatosha, lakini kama ni mara mbili bado itakuwa changamoto kweli kwenye gharama. Lakini pia kuna swala la compliance na kupeleka mikataba kila nani. Wadau wanaomba ipelekwe kwa msajili, msajili ajue namna ya kuchannel hiyo mikataba kwa mamlaka nyingine, kwa sababu inavyoonekana kwamba sasa ukipiga hesabu inawezekana tu kwenda kusaini MOU na kupeleka mikataba kila mahala inaweza kupeleka miezi 6 ambayo ni kama project ya administration tu kabla ya kwenda. Sio kwamba tunakataa utaratibu, tunakataa hizo nani tunachoangalia tuna gharama, muda, wakati miradi yetu mingi inakuwa ina muda maalum.
Gharama kwa maana kukaguliwa mara mbili.
Yeah.
Lakini wapo wanaona kwamba pengine kukataa kwenu, ingawa mnasema kuna gharama, kuna mambo mnayaficha.
Palipo na wengi kuna mengi.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kusema hapana au ndio, lakini sio kwamba tusije tukachukua nazi moja mbovu, sharabu ya nzima au samaki mmoja akioza wote wameoza. Hapana, hapana, sio hivyo.
Tukawahukumu wote.
Wako kweli ambao watakuwa wameoza, unatoa unaendelea kitoweo kingine unaenda nacho kama kawaida.
Tukisalia katika hoja hiyo, kwa utaratibu wenu, inapotokea mnajua katika kundi lenu kuna ambao wanaenda kinyume, kipi ambacho kinawafuata dhidi yao ili muweze kuwadhibiti?
Ndio. Tuna kanuni za maadili ambazo tunatakiwa kuzielimisha kwa kila mashirika yanayofanya kazi Tanzania na wale watendaji wa mashirika hayo ili waweze kuziishi. Kwa hiyo tukiwa tuna hizo kanuni, nina imani mambo mengi yatakuwa yameondoka.
Yatakaa sawa.
Lakini pia watu wakumbuke, jamii ikumbuke, serikali ikumbuke kwamba bado tuna sekta yetu haijawa, bado ni changa. Kwa hiyo hizi ni hatua katika kutafuta ukuaji wa sekta yetu hapa nchini.
Tunashukuru sana kwa nafasi yako. Asante sana kwa kuja katika matangazo yetu haya ya habari.
Asante kiongozi.
Huyu ni Smail Suleiman, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Hii ni Azam News.